Asante sana kwa swali lako. Kwanza ngoja nielezee kwa ujumla kabisa. Kwanza hapa ndege yetu inaitwa Boeing 777-300ER. 300ER, yani jina Boeing 777-300 ni series ya hii hapa ndege ambayo Boeing kama Boeing waliproduce. Pia neno ER ni kifupi cha neno extended range. Kwa maana kwa hii ndege inaweza kwenda maili za mbali sana au maili ndefu sana kuliko Boeing 777-300 zingine. Na feature yake ya kwanza, kwa sababu hapa kati kwenye hii beli wanaitaga beli, kuna fuel tank ambayo limeongezwa. Kwa sababu kwa mfano kama kwa ndege zingine hizi kwenye beli hapa kuna kwa hamna tenki la mafuta. Hii hapa ni ndege yetu inaitwa Boeing 777-300ER. Inaitwa Boeing 777-300ER kwa sababu hii ni series ya Boeing ambayo ni 777-300, lakini neno ER ni kifupi cha neno extended range, ambapo hii extended range inaonekana kuwa hii ndege inaweza ikaenda mali ndefu sana kuliko Boeing 777-300 zingine. Na hiyo hapo ni kwa sababu ya hapa kati kwenye beli huwa kuna fuel tank ambalo limeongezwa, ambalo linaongeza capability ya hapa ndege kwenda mbali zaidi. Kama unavyojua kwenye ndege huwaga kuna sehemu za mafuta ambazo ni kwenye mabawa. Kuna left wing na hii hapa right wing. Huku kwa ndani ndo kuna sehemu za kuwekea mafuta. Zimedividiwa into compartments ndogo ndogo. Ndio maana unaweza ukasikia, unaweza labda ukashangaa kwa ndege kwa nini labda unaweza labda ukaona tani hivi afu unashangaa mafuta kama unasema labda yanakuwa yanashuka labda yanahamia kushoto, ukiweka hivi yanahamia kulia. Hapana. Hii hapa ndege imedividiwa into compartments huko kwenye mabawa ambapo mafuta yanaweza kukaa vizuri na kutokoza shida yoyote. Kwa ndio hivyo. Pia kwenye hii hapa ndege na pia kuna fact kuhusu Boeing 777 kwa engine moja ya 777, Boeing 777 inaweza ikadeliver twice the thrust ya Titanic ship ile pale ambayo iliyozama mwaka 1912. Kwa engine moja ya 777 inaweza ikadeliver twice the thrust ya hiyo Titanic. Kwa sababu hii hapa engine ina about horsepower 175,000 engine moja. Na pia ndio maana muda mwingine mtu yoyote labda anaweza kawa amesimama hapo kwa mbele afu anaweza kawa amevutwa. Hiyo sio kwa sababu ya kuna sumaku, sijui wengine wanaweza kusema kuna sumaku hapa mbele, lakini hiyo sio sababu. Ni kwa sababu hii engine inaweza ikaproduce hiyo thrust ambayo sio ndogo kwa mtu yoyote ambaye anaweza akasogelea hapa afu akavutwa na akasagwasagwa ndani akatupwa nyuma. Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini pia wakati hii hapa ndege kabla hata engine hazijaanza huwaga kuna lights zinawashwa, ili mradi mtu yoyote ambaye yuko karibu na ndege, labda wale ma ground handlers au marshals wasiweze kuisogelea karibu hii hapa ndege. Hizo taa ni kama hizi hapa. Hii hapa ya kwanza, kuna hii hapa nyekundu, kuna nyekundu nyingine iko hapa kwa chini, na kuna zingine nyeupe ziko huko. Nyeupe kuna moja kushoto, nyingine kulia, na kuna nyingine iko kwa nyuma huko. Ambazo hizi hapa lights, ndege tu ikishawasha hizo lights, mtu yote haruhusiwi kuikaribia ndege, inakuwa considered kuwa hiyo ndege ni ya hatari na haiwezi kufavor life ya any organism ambaye atakayeisogelea. Ndio hivyo. Na pia kuna baadhi ya taa zingine ambazo ni za kawaida kwenye ndege. Kwa mfano kama tuna hizi navigation lights ambazo zinaonyesha kwa ndege labda iko hewani, au labda unaweza ukaitambua hii hapa ndege kwa hii ndege iko hewani. Na hizo lights ziko huku. Kama hii hapa ni nyekundu. Hii hapa nyekundu. Hii hapa ni navigation light ND. Na hizi hapa lights huwaga haziwezi zikabadilika. Nyekundu huwa inakaa upande wa kushoto na ya kijani huwa inakaa upande wa kulia. Kwa ndio hivyo jinsi ilivyo. Kuna taa zingine hizi hapa za huko nyuma ambazo tunaziona hizi kama zimeonekana kama zimechongoka fulani hivi, zimekaa kwa the tip. Hizi pia ni navigation lights. Na hizi hapa specifically waga zinakutwa kwenye ndege za Boeing. Za Airbus waga muda mwingine zinalaki baadhi ya taa. Na pia kuna hizi hapa. Hizi hapa unaona kama zimechomoka fulani hivi, zimechomoza fulani hivi huko kwa nyuma. Hizi hapa waga zina tendency ya kumulika logo au kuonesha logo, nasema logo lights. Zinaonesha livery ya kampuni. Kwa mfano kabla ukiona ndege ya Tanzania ikiwa inapita unaona kama kuna twiga fulani hivi anang'aa. Hizi hapa lights ndio zinasaidia kuonesha ile logo ya hapa. Kwa ndio hivyo. Na pia tukienda kwenye swala la system, kwenye ndege kuna karibia system 9 za redundancy ya umeme.
Kuna, kwa hiyo naweza nitakutajia tatu tu. Kuna engines, kuna APU na kuna IDG. Ambapo hiyo for IDG muda mwingine inaweza ikatumika kwa ku start up the engine. Kwa mfano kama APU na locate iko huku kwa nyuma, ambapo mwanzoni kwa kipindi hicho APU ilikuwa ina tendency moja kuwa inaweka kwenye levels ambazo kuna high amount of oxygen kwa aircraft za zamani za kipindi hicho, lakini kwa saizi due to modification ya science and technology, APU unaweza ukawasha at any level. Kwa unaweza ukaiwasha labda ukiwa hewani sana au ukiwa low level au ukiwa hata kwenye, ni wewe tu. Ila muda mwingine waga zinaweza zikasumbua. Kwa hiyo hata zikisumbua, kuna issue inaitwa power, I mean GPU, ground power unit, ambayo ndege ikishuka inakuwa zile ground power unit zinakuwa zimeunganishwa huku kwa chini kwenye ndege. Kwa hiyo unaweza kukuta kama kuna vigari vingi, lakini hizo gari zinakuwa zinaunganishwa huku chini. Kuna ports ambazo hizo ground powers zikiunganishwa ndege waga inawaka. Na pia labda kwa mfano kama hiyo GPU ikawa imeunganishwa, unaweza kukuta labda AC inaweza isifanye kazi kwa sababu APU ndo ambayo inahitajika kufanya labda AC kwenye ndege ifanye kazi vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo. Na pia kwenye swala la IDG, IDG pia iko ndani ya engine. Kwenye hizi hapa engines kuna IDG, Integrated Drive Generator, ambapo hizo hapo waga zinasaidia pia kuzalisha umeme kwenye ndege endapo kama labda other sources zote zimezingua. Na pia kuna RAT, Ram Air Turbine. Hii Ram Air Turbine huwa inasaidia katika kuzalisha umeme, lakini umeme wake unazalishwa endapo kama system zote za ndege zimefail, na huo umeme wake ukizalishwa unasaidia katika kupower up avionics bay. Avionics bay ni vifaa ambavyo vinavyotumika na marubani pale mbele. I mean vile vifaa, kwa mfano kama kuna zile screen ambazo tunazoziona zile, sijui kuna navigation display, ND na vitu vingine. Hiyo ram air turbine ndio inasaidia kuvipower up ambapo kama ndege ikiwa imezingua. Na pia hizo hapo ni upande tu wa system za ndani za umeme na zinginezo. Pia ngoja nimalizie system ya mwisho ambayo ni kuwasha kwa engines. Engines huwa zinawashwa kwa njia tofauti tofauti, lakini kuna most common way ambayo ilikuwa ikianzishwaga kwa muda wote kwa ndege zote zote zilizopo. Kwa mfano kama hapa ulisikia kuhusu swala la umeme ambao nilizungumzia APU. APU ina kazi nyingi sana kwenye ndege na inazalisha hewa, I mean AC inatumika pia APU na kuzalisha umeme, na pia APU huwa ina kazi nyingine ya ku start up engines. I mean APU inapozunguka huwa inaingiza ina bring in I mean bleed air. Bleed air ndio ambayo inasaidia kusukuma hizi hapa engines ziweze kuwaka. Unaona? Kwa mfano kama labda tuseme ndege ndo iko tayari kwa ajili ya kupaa kuruka. Rubani anapoenda ku start up, the first procedure ambayo rubani anayofanya ni kuwasha battery. Akishawasha battery ndo atakuja atai switch on APU. Akisha switch on APU, APU itakuwa ina suck in bleed air ya kutosha kwa ajili ya kuja kuzisukuma hizi hapa engines ziweze kuwaka. Pia kuna cases mbili, kwa mfano kama kwenye hizi hapa engines za ndege kuna GNX na kuna Rolls Royce. Kwa GNX mara nyingi sana huwa wanaanza kwa engine moja moja, lakini hawaanzi zote kwa pamoja, kwa sababu kama wakianza zote kwa pamoja inamaanisha kuna power deficiency itatokea, kwa sababu engine za GNX zina tend kuwa na high power compared to za Rolls Royce. Kwa hiyo ndio inakuwa kama hivyo. Kwa hiyo wanaanza kwa engine moja mpaka ifike katika RPM ambayo inayofaa kabisa kwa hiyo hapo engine, kwa inaweza ikastabilize. Kwa kama engine moja imeshaanza, engine ya pili inaweza ikaanza pia yenyewe. Ingawa kuna cases, kwa mfano kama kwa hapa 777 ndio inakuwa hivyo kwa sababu at least teknolojia yake ni ya kizamani. Lakini kwa Dreamliner, kwa mfano kama hizi ndege za ATC, kuna system nyingine ambayo wameidevelop apart from hiyo, ambapo humo humo ndani ya engines ile IDG inaweza ika start up engine pasipo kutumia APU au bleed air from APU. Ndio hivyo jinsi ilivyo. Pia sasa swala la kupaa, ambapo wengi sana muda mwingine wanasema kuwa ndege bwana inapaa kwa uchawi. Hamna. Hii ni science ambayo ni simple sana. Cha kwanza, kuna kama ukiona kuna vitu tofauti tofauti, kuna features tofauti tofauti ambazo kwenye ndege unaziona, sijui kuna hizi flaps, kuna ailerons, kuna ladder, elevators na hizi hapa. Na hata ukiona kwanza shape ya bawa lenyewe jinsi lilivyo, unaona lipo curved fulani hivi, kama limebend fulani hivi, kama ina shape fulani hivi, ambayo ni ya kitofauti tofauti. Hii hapa shape mara nyingi sana inasaidia, kwa mfano kama ndege ikiwa inakimbia sana wakati inataka kupaa, inasaidia katika kuchana upepo. Kwa upepo, kuna upepo ambao unaenda juu na kuna upepo ambao unaenda chini. Huu upepo ambao utakaoenda chini uta cause high pressure na hii hapa ndege hence itaanza kuruka. Na hiyo hapo pia inasaidia pia na hizi hapa flaps, extensions za flaps at its maximum level. Kwa hiyo ndio inaweza ikapaa. Na hiyo hapo pia kwa hapo upepo kuchanwa, hiyo ni application ya Bernoulli's principle kwenye fluid dynamics physics. Ndio hapo jinsi ambavyo inavyofanya kazi. Kama ukiwa umesoma physics ndio unaweza ukaelewa. Ndio hivyo. Kwa hiyo hapo huku unaweza ukaona labda kuna hizi rudder, kuna elevators hizi hapa. Hizi elevators huwa zina kazi moja, kufanya pitch, yaani kucontrol pitch ya flight. Kwa mfano kama akizi engage elevators namna hii, huwaga flight inaweza ikaenda hivi. Yaani ina bend hivi. Kwa hizi elevators hizi hapa. Rudder anapoikunja hivi inamaanisha upepo unagonga huko. Kwa hiyo kama ukigonga huku hapa ndege itaturn hivi. Itaenda upande huu. Kama akiikunja hivi, hii hapa ndege inaweza ikaturn hivi. Unaona? Na pia huku kuna hizi hapa ailerons ambazo kama akikunja hii hapa moja hivi, alafu nyingine ikaenda hivi, kwa sababu hizi hapa zinaweka antagonistically. Kama moja ikishusha chini, nyingine lazima ipande. Kama ikipanda, hii hapa ndege itaturn, itachange, itakuwa inaenda kushoto au kulia. Sijui hapo umenielewa vizuri?
Hapo bado. Ikishuka hii ikipanda ndio inakuwa,
Inaenda hivi. Ndivyo jinsi ilivyo.
so pepo utagonga hivi itaenda hivi.
Ndio, yani ndio inaenda hivi. Inaenda kwa hivi. Kwa upepo unavogonga huku, hapa ndege waga ina change position. Ndio hivyo jinsi zinavyowork hizi hapa za huku. Hizi hapa ni flaps kama nilivyokuelezea kuwa hizi hapa ndo zinasaidia katika lifting process ya ndege. Kwa ndege curvature ya wing tu peke yake haiwezi kusaidia ndege kupaa, lakini hizi flaps pia ndo na zenyewe zinatumika katika hiyo hapo issue. Ndio hivyo jinsi ilivyo principle of flight, jinsi ambavyo inavyofanya kazi inavyoruka. Kwa na pia kuna features zingine, kuna sehemu za mizigo ambazo ni nyingi sana za kutosha. Kwa sababu ingawa sasa kwa mfano kwa ndege kama hii hapa 777-300ER inakuwa ina tendency moja. Kwa sababu hapa kati kunakuwa na large fuel tank hapa kati, kwa hiyo ina cause hizi sehemu za mizigo kidogo zinapungua. Lakini kwa mfano kama ikiwa sio 300ER, hapa kati hamna tank la mafuta, cargo storage inakuwa ni kubwa sana hapa kati. Ndio inakuwa kama hivi, kama hizi hapa ambazo unaziona. Ndio hivyo.
Kuna mizigo huko.
Hapa nilikuwa na sample ningeonyesha jinsi ambavyo inavyofit, lakini kidogo sample sina. Kwa hiyo kwa kama hivi.
Naam, mtazamaji, nadhani umejifunza vingi sana. Yaani mimi kuna muda sasa nikitoka hapa na mimi nikaunde ya kwangu. Umeona? Kama hujapanda ndege, kama director wangu Aidan, unatakiwa uhakikishe na unapanda ndege. Haya ambayo alikuwa anasimulia uyaone live. Lakini sisi ambao tushapanda ndege tuna enjoy na tulikuwa tunamuelewa vizuri sana. Sasa yeye kasema kwamba kuna watu ambao wanamwezesha. Na swali langu la mwisho litakuwa ni ametumia gharama kiasi gani. Na vile vile system zote alizokuwa anazielezea kazitumia kwenye uundaji wa hii ndege. Akatuelezea system za ndege ambayo alikutajia, lakini ndizo alizozitumia kwenye uundaji wa hii ndege yake. Kwa hiyo mashirika ya ndege nadhani kijana mmemuona. Nadhani huyu ni rubani ambaye ni kozi moja tu tayari ashapaisha ndege. Kama kwenye umri huu na elimu hii tayari ana uwezo wa kuelezea ndege namna hii, basi ni anahitaji miaka michache sana kwa ajili ya kurusha ndege. Twende nijibu kwanza hili swali kuhusiana na gharama za ulizotumia, then twende tukaongee na baadhi ya ndugu zako wa karibu, walezi wako.
Gharama kama gharama, sijui nisemeje, maanake vitu kidogo vilikuwa ni vingi, lakini si chini ya 200,000. Kwa hiyo inaweza ikawa ni 200,000 na kupanda juu.
200,000.
Hapo ni makadirio, ni ya makadirio haraka haraka.
Unaambia hivi ina faida. Kwa 200,000 unaweza kupata shilingi ngapi sasa?
Kwenye 200,000 sasa inategemea na mteja mwenyewe jinsi anavyotaka. Na kuna configuration ambazo yeye mwenyewe labda anaweza kataka, kwa mfano kwa kwenye ndege kitu gani kiwepo au kisiwepo, ndio hivyo. Kwa hiyo inaweza ikaongezeka au ikapungua. Kwa hiyo ndio
Mtu akija akileta oda umtengenezee ndege kama hii, na wapo wengi ambao washakuja na oda za kwa ajili ya kutengeneza ndege.
hivyo. Kuna wengine tayari wapo, kwa mfano kama mwaka huu tunahisi Kwenye ndani ya mwaka huu kuna delivery na sisi tutaenda kufanya mwaka huu. Ipo.
Kipaji kinalipa. Kipaji kinalipa, deliveries zishaanza, mashirika ya ndege bado anawahitaji na bado muendelee kumsupport kwa sababu umri wake na safari ya maisha ya sanaa yake nadhani ndo wa kwanza anaanza. Kama tuliweza kuwashika watu wengine na wewe tumshike. Twende tukazungumze sasa na baadhi ya ndugu zake ambao na watu wanaomzunguka. Wao hili swala wanalichukulia.